Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Sasa breaking news hapa. Ikulu ya Rais William Ruto imetikiswa ghafla baada ya habari kuachiliwa kwamba Rais William Ruto huenda akashtakiwa katika mahakama ya ICC kuhusiana na mauaji. Naomba tusikize hii sauti kwa sababu inaenda kuunda msingi hasa kwa yale ambayo naenda kuyazungumzia katika kanda hii. Anaye ama yule ambaye ametangaza habari hizi sio mwingine ila tu ni kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Tumsikize.
And you, Mr. President, if you don't stop your goonism, we will take you back to the ICC. Wangapi wanasema hivyo? Ruto mwenyewe alikuwa amewekwa kamba hapa, nikamtoa akienda ICC. Sasa tunamwambia ukiendelea na tabia ya kusema vijana wa Kenya wapigwe risasi, bila shaka tutakurudisha ICC. Wewe ujue hivyo, hiyo tabia ya kusema watoto wauawe, we are documenting every occurrence.
Sauti hiyo ni ya Stephen Kalonzo Musyoka. Nataka tuchanganue sasa, kama kuna uwezekano, nataka tuchanganue sasa kwa undani kwa nini amezungumza hivyo. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweza kusubscribe na uwashe kengele, ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Stephen Kalonzo Musyoka ameweza kutangaza kwamba wanaendelea kukusanya ushahidi wa kutosha ili kumshtaki Rais William Ruto katika mahakama ya kimataifa ambayo inashughulikia kihalifu ambayo ipo pale Uholanzi, ICC. Kulingana na Stephen Kalonzo Musyoka, anasema Ruto akiendelea na tabia ya kusema Wakenya wapigwe risasi, watamrudisha ICC kwa sababu mambo ya gunism hayakubaliwi katika taifa la Kenya. Hayo ni kulingana na Stephen Kalonzo Musyoka. Rais William Ruto wakati wanasema watamrudisha, kumaanisha alikuwa pale mara ya kwanza waliposhtakiwa Wakenya 6 akiwemo yeye mwenyewe, Uhuru Kenyatta, Stephen Sang na wengine kuhusiana na maafa yaliyoshuhudiwa katika taifa la Kenya mwaka 2007 wakati tulishuhudia machafuko humu nchini. Kwa nini Stephen Kalonzo Musyoka wanadai kwamba watamshtaki Rais William Ruto? Number 1, kuna wakati Rais William Ruto alisema hivi, tusikize.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Umesikiza sauti ya Rais William Ruto. Kuna wakati anadaiwa kukiri ya kwamba wahalifu wapigwe risasi kwa miguu wakienda hospitali wakimalizia mahakamani. Hiyo amri kwa rais haistahili kulingana na sheria za Kenya vile Stephen Kalonzo Musyoka wameweza kuzieleza wazi. Kumaanisha risasi za chuma zinastahili kutumika wakati hali imekuwa mbaya kwa maafisa wa polisi, sio kuwapiga kiholela Wakenya kwa miguu.
Namba 2, mbona Stephen Kalonzo Musyoka anatishia kwamba watamrudisha ICC Rais William Ruto? Ni kwa sababu ya wahuni kuendelea kushambulia mikutano ya wanasiasa humu nchini. Kulingana na sheria za Kenya, serikali ina wajibu wa kushughulikia masuala ya usalama na kuhakikisha kila Mkenya amepata usalama wa kutosha. Katika siku za hivi majuzi tumeshuhudia sintofahamu, mtafaruku kushuhudiwa haswa katika mikutano ya kisiasa humu nchini. Mikutano ya Linda Mwananchi kule Narok, kule Amalemba Kakamega, kule Kajiado Kitengela, tulishuhudia mtafaruku, vitoa machozi kurushwa ambavyo vinamilikiwa na serikali na sio Mkenya wa kawaida. Kwa sababu oda wakati inafanywa ya vitoa machozi ni serikali inaweka hiyo oda, inaelewa vitoa machozi ama tear gas zinatoka eneo lipi. Kwa hivyo wakati tunashuhudia mabomu ya kutoa machozi ama tear gas, inamaanisha ni serikali inamiliki hayo yote. Kuna wakati Rigathi Gachagua nusura auawe vile wanasema alipokuwa kanisani, akina Rigathi Gachagua wakatishia, wakaenda katika ofisi ya Inspector General wa Polisi Douglas Kanja, wakatoa majina ya maafisa waliohusika 11 ili watiwe mbaroni, lakini kufikia sasa hamna lolote ambalo limeshuhudiwa ama limefanyika kuhusiana na usalama. Kwa hivyo wanasema haya yote yakiendelea, hii tabia ikiwa haiendi kukoma katika taifa la Kenya, watahakikisha kwamba ushahidi ambao wamekusanya kufikia sasa wataupeleka na kuufikisha kule katika mahakama ya kihalifu ya ICC ili ichukue hatua kali za kisheria dhidi ya wale ambao wanastahili kushughulikia mambo ya usalama na hawawezi kushughulikia mambo ya usalama sasa hivi katika taifa la Kenya. Najua hata Waziri Murkomen kuna wakati alisikika akiongelesha maafisa wa polisi mambo ambayo hayastahili kutoka kinywa chake kama waziri wa usalama. Wakati alikuwa anawaambia, inadaiwa kushughulikia watu kivingine kama maafisa wa polisi kwamba bunduki wako nazo ni za kufanya kazi, jambo ambalo ni kinyume na sheria za Kenya. Kwa hivyo wakati tunapokaribia uchaguzi wa 2027 tutakuwa tumeona mengi, lakini kutoka platform hii yetu ya Omokenya TV sisi tunaomba tuweze kudumisha amani, kwa sababu Kenya hatuna Kenya ingine, hii ndio Kenya yetu na sisi ndio wa Kenya, na tutasalia kuwa wa Kenya, tutasalia kuwa marafiki, tutasalia kuwa watu ambao ni wa amani siku zote. Tukikumbuka yale ambayo yalishuhudiwa humu nchini 2007 hatuwezi kuyanena. Kwa hivyo ninaomba, nasisitiza kama yule ambaye anafanya analysis ama uchambuzi wa siasa, tuwe na amani katika taifa letu la Kenya, tusije tukawakisha moto, kwa sababu moto kuuzima unachukua gharama ya juu zaidi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.